Nazungumza katika Suratul Qalam, Nun au Nuna au Nuni, kwa visomo vyote hivi. Walqalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbik bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim fasatubsiru bi ayyi maftun. Sadaqa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hizi chache zitoshe kwa muktadha wetu wa leo. Aqsama Allahu Ta'ala bilqalam alladhi yuktabu bihi wa bima yaktubuhu an-nasu bilqalam. Min al-ulum wal-ma'arif annaka ya Muhammad lasta bisababi an-ni'ma au biwasitati an-ni'mati allati an'ama Allahu biha alayk, wa hiya an-nubuwwa wal-iman wal-hasana wal-khuluq bilmajnun kama yaz'umun. Wa hadha radd ala iqtirab wa za'm ahli Makkah annahu majnun, fahuwa istib'ad ala ma kana yansibuhu ilayhi kuffar Makkah adawatan wa hasada, wa innahu sallallahu alayhi wa sallam dhu manzilatin 'aliyah wa makanatin rafi'ah min in'ami Allah subhanahu wa ta'ala alayhi حصانة العقل وسائر مخارج الأخلاق الفاضلة المؤهلة للنبوة. Mukhtasari wa aya hizi zaonyesha kumtakasa mtume wetu Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi kwa da'wa za watu wajinga wa Maka. Allah subhanahu wa ta'ala akaapa Nun, Allah ndio anafahamu makusudio yake. Kisha walqalami, Allah anaapa na apa kwa kalamu, iwe ni kalamu hii hapa duniani au ni kalamu ile ambayo urefu wake ni kati ya mbingu na ardhi iliyoandikia Lauhi Mahfudh. Mwenyezi Mungu ameapa nayo hiyo kalamu. Na kama haikutosha akasema wama yasturun, pamoja na vile ambavyo wanaviandika. Au pia ipo tafsiri wama yasturun, pamoja na vile ambavyo wanavifahamu. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Wa ma yasturuna wa ma ya'lamun. Kwa Mwenyezi Mungu anaapa kwa kalamu, kwa maana ni katika neema iliyokuwa kubwa sana mtu kuweza kuandika, mtu kuweza kusoma. Kwa hiyo watu watakapoandika Basi na wayafanye vizuri maandishi yao, kwa sababu kalamu ni miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, tena kuulizwa kwa lazima siku hiyo kutokana na neema zote. Kwa miongoni mwa neema kubwa ni kalamu na yale watu ambayo wanayaandika. Leo uko hapa Tanga, unaweza ukaandika ujumbe ukamfikia mtu nchi yoyote, sehemu yoyote. Ni neema, ni neema, ni neema kubwa. Kwa hiyo maandishi yale ni mbadala ya wewe kuhudhuria. Leo watu wanaandikiana message kana kwamba wanaonana, wanafahamiana, wanaelezana. Ni neema kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutakapoandika maandishi yetu, iwe ni ujumbe wa kawaida, uwe ni ujumbe wa matangazo, ziwe ni barua, tuyafanye vizuri maandishi hayo, kwa kuwa ni katika matumizi mwa neema ya Allah tabaraka walqalam wama yasturun. Allah kuna jambo anataka kulikanusha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini akapitia kuwapa kwa kalamu ni yale ambayo wanayaandika au kwa kalamu na yale ambayo wanayafahamu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, ukuwa wewe Mtume wangu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tu lakini ya neema hii ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya neema ya Mola wako, neema ambayo amekuneemesha wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo ni nubuwa, amepewa utume wal iman, mtume amepewa iman, wal hasana, mtume amepewa hikma, manake akili yake iko nzuri kiasi ambacho kwamba hikma mbalimbali zinatoka katika kinywa chake kitukufu. Wal khuluq. Kwa mambo haya manne, an-nubuwa, utume, al-iman, imani ya kweli ambayo anayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-hasana, hikma aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-khuluq, tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam, havilingani sawa kuitwa yeye ni mwenda wazimu. Huyo ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hata siku moja, kwa sababu akhlaqul majani sayyi'a, tabia za watu vichaa, za watu wazimu ni tabia mbovu. Mbona wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zako ni njema sana? Kwa hiyo hawa wenye madai yao kwamba wewe ni majnun, madai haya ni batil, kwa sababu akhlaki zako, imani yako, utume wako, nafsi ya vitu hivi vinakanusha dawa yao. Ndio Allah tabaraka wa taala anasema, wa innaka la ala khuluqin adhim. Twende kidogo kidogo. Na hakika wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam uko juu ya tabia gani? Khuluqin adhimi. Adhim maana yake nini? Si ni kubwa? Wa innaka la ala khuluqin adhim, uko juu ya tabia iliyo njema. Ni njema ya kutoka wapi? Ukiangalia katika tafsiri ya Izzuddin ibn Abdissalam, mwanafikihi mkubwa sana wa madhhabu yetu Imam Shafi, katika tafsiri yake khuluqin adhim ameifasiri kwa maana tatu. Maana ya kwanza akasema khuluqin adhim ni dini Islam, Mtume uko juu ya dini ya Uislamu.
Maana ya pili akasema khuluqin adhim ni akhlaqul Qur'an, ni tabia za Qur'an. Na maana ya tatu ambayo imezoeleka na ndiyo tuliyotalaki kutoka kwa mashaikh zetu, akasema khuluqin adhim, al-azim huna bimaana al-karim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka la'ala khuluqin karim. Ndio hii ambayo tafsiri iliyozoeleka katika midomo yetu, uko juu ya tabia iliyokuwa nini njema, tabia nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maulid, tufahamu ama itakuwa ni ismu makan au ismu zaman au masdar mimi ya walada katika sarfa. Walada yani wilada, maulida. Kwa hiyo maulid unaweza ukaisarifu katika maana zote tatu, kwa sababu ina ila ya fee, hiyo ni maf'ila, ismu makan au ismu zaman, na ila ya fee ambayo ila yenyewe ni wao, maf'ila ndio maulida. Sasa tukisema maulidi nabii, twaweza tukaifasiri maulid kwa maana ismu zaman, zama, wakati, muda wa kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni zama gani? Rabiul Awwal ala al-aqwali al-mashhur. Ndio zama hizi sasa, ndio maana vikao hivi aghlab vinakuwa vingi na vinakithiri katika mwezi huu. Ndio hiyo maulidi an-nabii, yani wakati wa mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kama utachukua maulid kwa maana na ni ismul makan, ni Maka. Maulidu nabii, sehemu aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wapi? Ni Maka. Au tuichukue maulid kwa maana ya masdar, ndio watu wasema mazazi. Sasa hayo kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko pamoja. Kwa hiyo kwa muktadha huo sasa, yeye maudhu ni nani? Na mabadi kulla fannin ashara alhadr walmawdu' thumma thamara. Kwa hiyo maudhu hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tumekaa katika vikao hivi, lakini lengo kubwa ni kumweleza bwana mkubwa huyu ili arasi katika nyoyo za watu, katika nyoyo za watoto wetu. Mwenyezi Mungu akamsifu, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mama Aisha radhiyallahu